Bana, kama ni mtembeleaji mzuri wa mitandao ya kijamii, mapema leo utakuwa umekutana na ile taarifa ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii kimhusisha Harmonize. Kabla hujafika kwenye hiki ambacho kinaendelea kumhusu mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO Kaleba ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Inabidi nikujulishe kwamba umekuwepo utitiri wa watu wengi this time around kushow love la kweli, kuonesha the way ambavyo wanamkubali msanii wao mtu mzima Jeshi Tembo kwa kile ambacho wamekuwa wanakifanya. Last time tuliona mtu mmoja amechora picha ya Kajala na akaenda pale Konde Gang, alipewa 200,000 na kuweza kutangaziwa ile biashara yake, anafahamika kama Picha Mbao. Lakini pia baadaye hivi tukaja tukamwona mshikaji mmoja ambaye aliweza kuchora tattoo ya mtu mzima Jeshi Tembo mgongoni kwake, na baada ya kuwa amechora tattoo hiyo pia aliweza kuitwa Konde Gang na kuweza kupewa kiasi fulani hivi cha pesa. Sasa this time around mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar anakutana tena na neema nyingine. Hii inaonyesha the way ambavyo ni wakati wasanii ambao wanayo love ya kutosha huku mtaani, na inaonyesha kabisa kwamba zile ngoma ambazo amekuwa akizipush, kuzungumzia mangoma fulani ya kubeng kama Maticha, Masandakalawe, lakini ukizungumzia mangoma kama Magdakiwa Remix pia yanaonekana kwamba yanafika huko mtaani. Lakini pia when it comes to inspirational songs, zile nyimbo za kufundisha pia na kuelimisha pia, ukizungumzia ngoma kama Never Give Up, ukazungumzia ngoma kama Jeshi, ukazungumzia ngoma kama Matatizo, pia zimekuwa zinafika mtaani na inaonekana vile ambavyo zinawagusa watu. Na tunajua Harmonize amejikita kwenye vipande vitatu vya ngoma. Amekuwa akiimba nyimbo za mapenzi, lakini pia anaimba nyimbo za inspiration songs. Ni kama motivation speaker fulani hivyo au motivation singer fulani, lakini pia amekuwa akiimba bangers, ngoma za kwenda watu kuruka nazo huko kitaani kwao. Kwa hiyo inaonyesha the way ambavyo ngoma zimekuwa zinafika mpaka this time around. Sasa in case you don't know, jamaa mmoja ambaye anatokea kule Mtwara, Kuchere, ameweza kufika ndani ya mipaka ya Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukiahidi ni kwamba anasema hataweza kufungua macho na amelala pembeni mwa barabara. Anasema hataweza kufungua macho mpaka pale macho yake ya kwanza ambapo atayafungua na muona mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar. Pengine imeweza kuamsha hisia tofauti tofauti za mashabiki na mashabiki wakaweza kuelewa kwamba huenda this time around mtu mzima Harmonize Jeshi Tembo na huenda ndiye msanii ambaye ana ushawishi mkubwa kuliko wote hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba the way ambavyo inaonekana watu kutokea pande tofauti tofauti, kama huyu ambaye tumemwona pia ametokea maeneo ya Mtwara, the way ambavyo amekuwa anamlilia na kuweza kutaka kuona kile kitu ambacho amekuwa kikifanya. Baada hii imeweza kuamsha hisia za watu wengi this time around katika mitandao ya kijamii, na ndio moja kati ya issue ambayo ina trend. Jamaa ameshikilia mbuzi, lakini mbuzi wake pia amemfungia bango ambalo limeandikwa kwamba Konde Music Worldwide. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wanakisubiria this time around kuona reaction ya mtu mzima Tembo itakuwa vipi katika hili swala ambalo linaendelea ku happen this time around. Moja kati ya issue pia ambayo inazidi kufanya vyema most especially katika mitandao ya kijamii this time around, as we all know, mtu mzima Diamond Platnumz, Gang COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini pia wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange pia ambaye aliingia duniani toka siku ya ilikuwa ni tarehe 2 ya Novemba ya mwaka 1989. Ni mmoja kati ya watu ambao mpaka this time around yuko kule Ivory Coast, yupo kwa ajili ya tour yake ya kimuziki ambayo ni tour ambayo anaiita Forward Tour, akiwa anaendelea kutangaza ile mini album yake au extended playlist, pia tukipenda kuziita EP, ambayo alirelease ilikuwa ni siku ya tarehe 11 ya Machi ya mwaka 2022. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameweza kupata mapokezi makubwa kutokea kule Ivory Coast, na tunajua kwamba Ivory Coast ni moja kati ya nchi ambazo Diamond pia amekuwa akipokea love la kutosha, na tunafahamu kabisa kwamba Ivory Coast kwa sensa ambayo ilifanyika mwaka 2020 na takriban wakazi milioni 26.38, lakini pia wamekuwa wakiongea Kifaransa. Tunajua kwamba mji mkuu wa Ivory Coast upo Yamoussoukro, ndipo ambapo Diamond Platnumz alifikia eneo la Yamoussoukro ambako Diamond Platnumz alifikia siku ya jana. Lakini pia tuliweza kuona the way ambavyo aliweza kupokelewa na shabiki mmoja hivi ambaye ana love la kutosha. Ina hilo eneo lina takriban kilomita za mraba 3496, huku sensa ya watu ambayo ilifanyika mwaka 2014 inaonyesha eneo hilo lina takriban wakazi 212,670, huko muda ambao niko nafunguka hapa mitamboni hali ya hewa ni takriban centigrade 29, huku upepo ukiwa unavuma kutoka kusini magharibi kwa kilomita 14 kwa saa, na unyevunyevu angani pia ni asilimia 72. Inaonyesha the way ambavyo ni moja kati ya hali ya hewa ambayo inaruhusu watu kuweza kupali mapema leo ambayo Diamond Platnumz pia atakuwa na show maeneo hayo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinazidi kuamsha hisia za mashabiki, lakini tunafahamu kabisa kwamba licha ya kwamba Yamoussoukro ndio mji mkuu, lakini jiji kubwa kwa Ivory Coast ni Abidjan. Ndilo moja kati ya jiji ambalo limekuwa linapokea watu wengi, lakini pia ni moja kati ya center nzuri ya kibiashara in case you don't know. Kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2014 inaonyesha Abidjan takriban wakazi milioni 4.7, na kikubwa pia ambacho inabidi kufahamu ni kwamba jiji hilo pia lina takriban ukubwa wa kilomita za mraba 2119. Kwa hiyo Diamond Platnumz pia atakuwa anahusika katika eneo hili kuweza kuamsha hisia za mashabiki, na kuna vitu vingi this time around ambavyo vinaendelea ku happen, na mwishoni mwa video hii so kutoka maoni yako kwa comment section. Kabla hujatoka na mbali, pia tunategemea kwamba mtu mzima Jeshi pia ataweza kutia timu na kuweza kufika mpaka eneo la tukio ambako jamaa ambaye ametokea Mtwara, na tunajua Mtwara ndiko ambako anatokea mtu mzima Jeshi. Huenda pengine tukaweza kuyaona mengi this time around ambayo yanahusu Harmonize pamoja na huyo jamaa, pengine atamuona na ataweza kumpa zawadi kama ambavyo amekuwa akifanya kwa watu wengine ambao wamekuwa wakishow love kwa ajili yake, ambao wamekuwa wakionyesha mapenzi ya kweli, ambao wamekuwa wakionyesha mapenzi ya kweli kwa muziki wake na vile vitu vyote, movement zake tofauti tofauti ambazo Harmonize amekuwa akizifanya now and then from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Ebana, we got no more words to say, but I can say this. Thank you for each and everybody. Kama utakuwa na maoni yako, utadropshia maoni yako kwa comment section, like na kusubscribe. Utakuwa wakati watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata hapa Elly Media. Tutakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access kutokana kwamba sisi kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile infotainment zote kama ambazo zinafanya power from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukideserve kuweza kuupata na kupata hapa hapa Elly Media. Eh bana, shout out kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini wananchi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 pia mmekuwa mniona ambao mna show love. 256 Uganda will recognize the love you have been showing us, na tufanye sisi tunakujifimo energetic and motivated to our job na kuendelea kukusogezea zile infotainment zote kale ambazo umekuwa ukideserve kuweza kuzipata. Let us stay authentic and let us keep love alive. We got no more words to say. Mimi naitwa Elvis. Mwishoni mwa video sasa huko nidropshia maoni yako kwa comment section na sign out. Boom shakala.